Burkina Faso yatibua jaribio la mapinduzi. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imesema imezuia majaribio kadhaa ya kuyumbisha usalama wa nchi yakiongozwa na afisa wa zamani wa ngazi ya juu wa jeshi ambaye aliwahi kunyakua mamlaka. Waziri wa usalama wa Burkina Faso Mahamadou Sana amesema katika taarifa iliyosomwa kwenye televisheni ya taifa Jumatatu usiku kuwa walifanikiwa kuzuia majaribio kadhaa ya kuvuruga utulivu wa nchi hiyo. Waziri Sana ameongeza kusema kuwa Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba ambaye aliondolewa madarakani mwaka 2022 ndiye aliyeongoza mpango wa kijeshi wa njama hiyo, huku watu kadhaa wakikamatwa akiwemo Ahmed Kinda, kamanda wa zamani wa kikosi maalum nchini humo. Damiba aliingia madarakani katika mapinduzi ya Januari mwaka 2022 yaliyomuondoa aliyekuwa rais mteule wakati huo Roch Marc Christian Kabore. Takriban miezi 8 baadaye Damiba mwenyewe alipinduliwa na Kapteni IBRAHIM Traore mwenye umri wa miaka 34 na ambaye kwa sasa yuko madarakani. Chini ya utawala wa Traore, nchi hiyo ya Afrika Magharibi isiyo na bandari ilimpa kisogo mkoloni wake wa zamani Ufaransa na kuapa kukomesha uasi wa makundi itikadi kali ambao ulitokea nchi jirani ya Mali mnamo mwaka 2015. Tangu wakati huo Burkina Faso imegeukia Urusi kwa usaidizi wa kijeshi huku ikiimarisha uhusiano wake na mataifa ya Iran na Uturuki pamoja na nchi za Sahel za Mali na Niger ambazo pia zinatawaliwa na serikali za kijeshi zilizoingia madarakani kwa mapinduzi na zinazopambana pia na ghasia za makundi itikadi kali. Wataalamu wanahofia kuwa Afrika Magharibi imekuwa kitovu cha ugaidi duniani, hasa wakati huu majeshi ya nchi za magharibi yakiondoka eneo hilo. Henry Nsaibia ni mratibu katika taasisi ya kukusanya data kuhusu maeneo yenye mizozo Afrika Magharibi, ACLED, anasema. Na tukiangalia Mali, Burkina Faso na Niger, nchi hizi zote zinaelekea mwaka huu kuwa katika hali mbaya zaidi. Hali ya usalama inazidi kuzorota na hiyo ndiyo hali jumla. Tawala za kijeshi katika kanda hiyo zimeyazuia mashirika sio ya kiserikali na mashirika ya kibinadamu. Baadhi yao hata yamechukuliwa hatua, na hii inajumuisha pia waangalizi kutoka Umoja wa Mataifa walioko katika nchi hizo kama Burkina Faso kwa mfano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikutoe kwenye mambo hayo ya Kiafrika nikupeleke kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Shambulizi la usiku kucha la Urusi kwenye eneo la kati mwa Ukraine, Poltava, limeharibu miundombinu ya nishati na kukata umeme kwenye makazi 20, na hayo yamesemwa na mamlaka katika eneo hilo. Katika ujumbe kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram, drone ilisababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi takriban watu 7, na haya ni kwa mujibu wa gavana wa eneo hilo Ivan Fedorov. Wakati huo huo, jeshi la anga la Ukraine limesema limedungua droni 66, lakini likapoteza mwelekeo wa droni nyingine 13 kati ya 81 zilizorushwa na Urusi wakati wa shambulizi hilo la usiku kucha ambalo pia lilihusisha kurushwa kwa makombora. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.